Lakini vile vile ni kwamba anapofanya uzinifu mtu, basi kwamba ametumia neema katika sehemu iliyokuwa si stahiki. Thumma latusaluna yaumaidhin ani naim.
عن النعيم.
Kwa hivyo mwili wake ni neema, maji yake ya uzazi ni neema. Kwa hivyo ayatumie pale pahala panapostahiki. Kumbuka Sheikh wangu kile kisa au hadithi aliposema Mtume sallallahu kuwahimiza masahaba katika mambo ya sadaqa, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema ni sadaka.
Naam. Sadaqa. Naam.
Mpaka ikafikia akamwambia kwamba wa fi budhi ahadikum sadaqa, na katika jimai ya mmoja wenu, yani kwa mkewe, ni sadaka vile vile.
Said. Sadaqa. Naam. Allahu akbar.
Masahaba akastaghribu, akashangaa, ya Rasulullah, vipi inakuwaje?
Hata hilo.
Hata hilo. Ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, vipi mtu mmoja wetu sisi aende matamanio yake, kama matamanio tu yale ya Rasulullah, kisha andikiwe sadaka vipi?
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Si shahwa tu ya Rasulullah. Akawajibu kwa kuwapa swali, na hii ni katika uslubu mzuri wa kufundisha, tujafanya kipindi maalum cha masuala ya ualimu.
Inshallah, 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 inshallah.
Akawaambia kwa kuwauliza, baki jawabu kwa swali, jawabu kwa swali.
Ndio.
Akawaambia, araaitum law wada'aha fil harami akana alayhi wizrun? Qalu bala ya Rasulullah.
Naam.
Qala kadhalik law wada'aha fil halali kana lahu ajra.
Ma sha Allah.
Kwamba mnaonaje nyinyi mfano huyo mtu anayemwingilia mkewe jimai, lau kama huyo mtu mfano jimai hiyo au maji yake anayotoa yale angeyaweka kwa aliyekuwa si halali kwake, kwa maana angezini yule mtu, je, asingekuwa na dhambi yule?
Ndio. Naam.
Akasema la, angekuwa na dhambi.
Ndio.
Basi ndio ile lile kwa hili. Kwa hivyo kuweka kule dhambi, je, kuweka huku halali?
Mashaallah.
Kwa hivyo kwenye halali thawabu bila shaka, kwenye haramu dhambi.
Kuna thawabu. Naam, naam. Naam.
Kila maasi ni maasi.
Naam. Leo Sheikh, katika vijana ambao tunapozungumzia swala hili labda tuwe kidogo wazi, tunazungumza jambo hili kwa upana zaidi ili tuweze kuzuia yale ambayo huenda yakawa yamezoeleka katika baadhi ya jamii za Kiislamu.
Naam. Tayeb.
Leo kijana hajali anazaazaa tu ovyo ovyo, labda kama atakuwa ni dereva mwendeshaji labda lori au basi, utakuta ile miji ambayo anayapita pita, utakuta kila pahala ana binti au ana mtoto. Hili Sheikh, nasaha yako ni ipi?
Subhanallah. La ilaha illallah. Mtu aina hii taban ameasisi jambo chafu mno, na jambo hili linaleta madhara makubwa mno.
La ilaha illa Allah. Subhanallah ta'ala.
Adhararuha fi nafsihi wa fi nufusi man yuntijuhu bitariqa muharrama, madhara kwa nafsi yake mwenyewe na madhara kwa wale ambao amewatoa katika mgongo wake katika njia za haramu, madhara ambayo si rahisi kuyadiriki madhara yale, kwa sababu anapozaa hapa akazaa kule akazaa pahala mbali, maana anakwenda katika kueneza kizazi ambacho nasaba yake kisheria haitambuliki.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Ndiyo, ndiyo.
Mtoto wa zina nasaba haitambuliki kisheria. Baadaye inatokezea pengine wale wale wanakuwa hawafahamu baba zao waliokuwa japo kwa si wa halali, kwamba huyu hasa aliyemtia ujauzito mwanamke huyu ni nani, haijulikani.
Naam.
Pia mwanamke ana wanaume watatu, watano, sita, wanane, haijulikani.
Naam, na nakumbuka hapa zamani Sheikh, hapa mwanamke mmoja aliletwa katika moja ya hospitali, akaulizwa huyu mtoto uliomzaa ni wa nani?
Bila samahani, tafadhali.
Akasema sijui kwa sababu nilijamiiwa au niliendewa na wanaume wanne, sasa sijui ni wa yule au huyu au yule.
Mtihani mzito sana, ndio ujahili wa zama hizi umekuwa namna hiyo.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo inawezekana wale wale waliozaliwa katika kutokana na maji ya baba mmoja, maana mwanamume mmoja, huenda hawakujuana kwa sababu nasaba hawana.
Ndio. Ndio.
Huyu kaitwa bintu Abdullah, huyu kaitwa ibnu fulan, ibnu kadha, ibnu Arush,
Naam.
ibnu Mwinzi, ibnu kadha, ibnu Kighomi.
La ilaha
Majina mengi katika lugha nimebadilisha kidogo.
Subhanallah ta'ala.
Sasa unakuta baadaye wale wanakuwa hawafahamiani tena, wale hawajuani.
Ndio.
Mwisho wa yote, kwa sababu mama yake yule mwingine, mama yake mwingine, mama mwingine, mama mwingine, taban.
Naam.
Lakini maji ya yule mwanamume mmoja, inawezekana wale waliozaliwa katika maji ya mwanamume huyu mmoja wakakutana katika mazingira ambayo hawajuani, wakaposana, wakaoana, hali ya kuwa maji yao ni ya yule mwanamume mmoja,
Subhanallah ta'ala. La ilaha illa Allah. Subhanallah.
hawajuani.
La ilaha illa Allah. La.